Mtazamaji wangu wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, siku mpya kwetu, ambapo wewe mtazamaji wetu asubuhi ya leo nakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Na kuanzia hii siku, hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Stephen Kivuva, ambapo kila asubuhi atakuwa hapa akitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba utaweza kuwa ukibarikiwa kila asubuhi. Basi kwa siku ya leo mimi hapa Pastor Lucy Michael ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na kualika tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka hapa katika runinga yetu uipendayo ya Undugu. Ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na Mungu anazidi kuwa pamoja nawe, na Mungu anazidi kukushughulikia katika mambo yako yote ambayo unafanya. Kwa wapendwa wetu Waislamu, na watakieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikiamini ya kwamba Mungu anazidi kuwabariki. Hivyo basi ningependa tulisome neno la Mungu asubuhi ya leo kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ile ya 3 mstari wa 16 hadi ule wa 18. Mada yetu ni kwamba Mungu anawapenda wanadamu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hauhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la Bwana la mwana pekee pekee wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi na Muumba mbingu na nchi, na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu Bwana Mfalme, muumba wa yote. Na kwa sababu Bwana Mfalme umetubariki kuweza kuingia katika kipindi hiki cha Manyunyu. Ninamwombea mtazamaji ili kwamba Bwana ukatubariki kulingana na neno lako, ili kwamba neno lako likaweze kuwa la maana katika maisha yetu. Asante Mwokozi sababu unatupenda. Asante Yesu kwa sababu wewe ndiye Mungu unaishi milele. Tubariki zote na utuinue kwa sababu wewe ni Bwana. Utujalie katika mambo yote na utulinde na yule mwovu shetani. Katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, kulingana na lile neno ambalo tumelisoma kwenye hicho kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 16, sura ya 3 mstari wa 16 hadi ule wa 18, ni dhihirisho kwamba Mungu anaupenda ulimwengu. Na Biblia imesema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kumbe ukishamwamini Yesu Kristo na ukishaamini kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, hakika unaitwa mwana wa Mungu. Na Biblia imesema ya kwamba Mungu hakumtuma Yesu Kristo ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ni kila yeyote amwaminie. Kwa sababu neno la Mungu si la kulazimisha watu. Neno la Mungu ni huru, ili kwamba uweze kujichagulia na uweze kuchagua uhai, uweze kuchagua ili jina, na ukiliamini tu basi mambo yako yanakuwa sawa na unakuwa sasa mtoto wa Mungu. Bwana Mungu alipoangalia akaona ulimwengu umejaa giza, baada ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa kuanguka ama kufanya dhambi katika Edeni, Mungu akaona si vema mwanadamu apotee. Hapo ulimwengu inamaanisha wanadamu, na wanadamu ndio Mungu anashughulikia sana, na ni kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, tuliumbwa kwa mfano wake, na ndio sababu mwanadamu wa kwanza alipokosa, Mungu akaangalia na akaona si vema mwanadamu aweze kuangamia tu, kwa sababu Mungu aliona ni vema amuokoe mwanadamu, na akasema nitamtuma mwana wangu Huyo mwana ni Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali akaweze kuwa na uzima wa milele. Mpenzi mtazamaji, ni kipi ambacho unaamini? Je, umemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wetu? Umemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wako? Na wakati huu, hii wiki tunayoendelea ni wiki ambayo tunakumbuka ya kwamba tutasherehekea Pasaka, kwa sababu Ijumaa itakuwa ni Pasaka. Na Yesu Kristo alitumwa hapa ulimwenguni si kwa jambo lingine, bali kuja katika ulimwengu kumwokoa mwanadamu, si kuhukumu ulimwengu. Hukumu inakuwa na wanadamu, lakini Mungu anaangalia na anaona mwanadamu kama amepotea, basi ni nani atakayekuja karibu naye ili akaweze kumwokoa? Na ndio sababu Yesu akatumwa ulimwenguni ili kwamba kila yeyote yule atakayemwamini aweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Na ujue ya kwamba Yesu Kristo anakupenda jinsi ulivyo, na jinsi ulivyo ndivyo Mungu anakutaka. Anakuambia njoo kwake umwamini ili ukaweze kupata uzima wa milele. Na hakumtuma, Biblia inasema ya kwamba hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Yesu kusudi lake la kuja ulimwenguni ilikuwa ni kuja na kumwokoa mwanadamu. Na kama tumeokolewa kutoka katika lindi la mauti, kwa sababu Yesu ni uzao wa kwanza waliolala, akaamka na akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Hivyo basi tunayo matumaini makubwa, kwa sababu shetani alikuwa anaona ni kwamba sasa yameisha. Na hata wale walikuwa wanamtundika Yesu msalabani walikuwa wamedhani sasa mambo yameisha, lakini neno la Mungu lasema Yesu hakuja ulimwenguni kuhukumu. Na ndiposa tunahitaji kuwa na upendo huu, kwa sababu kama wanadamu mara kwa mara tunahukumiana. Hata saa zingine tunachukua cheo cha Mungu tunaanza kuhukumu wengine kulingana na matendo yao. Kama Mungu angekuwa anaangalia matendo ya mwanadamu, hakuna yeyote angeweza vuka, sababu mwanadamu wakati wote ni mwenye dhambi. Mwanadamu saa yote amepungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna yeyote mkamilifu, hasha, bali ni yule ambaye amejituma, kwa sababu tumeokolewa tu kwa neema, na ile neema ambayo tumepewa ndio Mungu anatuhesabia haki kwa ajili ya neema. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo basi kama Yesu alikuja ulimwenguni kutuokoa, tumfuate huyu Yesu na tujue ya kwamba huu wakati wa Lenti tunapaswa kusimama imara, tunapaswa kulihubiri neno lake, tunapaswa kuonyesha upendo kwa wengine, kwa sababu Mungu alitupenda. Hatukuwa tunaweza kupendeka, lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyetupenda, sio sisi tuliyempenda Mungu, bali Mungu alitupenda na akatupenda tukiwa wenye dhambi. Na ndio sababu hata wakati alipokuwa anatundikwa msalabani alisema yote yamekwisha. Na ndio sababu kwa sababu hii ya upendo wa Mungu Yesu akaja ulimwenguni. Mpenzi mtazamaji, ni jukumu letu tuweze kujua na kumtambua huyu Yesu na kumdhamini katika maisha yetu, na tusimame ili kwamba tukaweze pigana na yule mwovu shetani, sio kwa nguvu za mwili, sio kwa nguvu za chakula kile ambacho tunakula, la, bali ni nguvu za kiroho ndizo ambazo zitatuwezesha kuweza kupigana na maovu, kuweza kupigana na yule mwovu shetani, na tusimame imara ili kwamba Mungu akituangalia hauna ule upendo wakati tunapohubiri neno lake, haweze kuona hakika hao watu wanampenda, kwa sababu Mungu alipenda wanadamu na Mungu anatupenda na Mungu anakupenda. Hata kama umepotelea katika mambo ya anasa, hata kama umepotelea katika mambo ya ulevi, hata kama umepotelea katika mambo ambayo hayaeleweki, hata kama unatenda mambo ya aina gani, Mungu anakuita polepole, Kwa sauti yake nyororo anakuambia, karibu mwanangu, Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Simama mpendwa mtazamaji, na uweze simama na hilo neno, na neno la Mungu lizidi kukubariki na uzidi kuinuliwa, na ujue ya kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili mimi na wewe tukaweze kuokolewa na tukaweze kuhesabiwa haki kupitia damu yake iliyomwagika msalabani. Hiyo damu peke yake ndio inatuhesabia haki. Bwana Yesu hatubariki na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, nakushukuru Bwana ni kwa sababu ya neno lako ambalo tumelipokea. Ni upendo wa aina gani huu ulioonyesha kwetu, na hakika ukatupenda kama wanadamu na ukamtuma mwana wako pekee ili kila mwamini asipotee, bali akaweze kuwa na uzima wa milele. Tayari tumeshapewa huo uzima wa milele kama vile tunavyokuamini. Tunaomba Bwana mfalme akazidi kutuinua ili kwamba tukaweze zidi kukupendeza wewe. Ninaombea yule mtazamaji ambaye Bwana mfalme bado hajakutambua na hajatambua nguvu zako, ili kwamba ukamsaidie na ukamuokoe kwa rehema zako, ukaongee naye jinsi anavyoweza kuelewa, ili kwamba Bwana tukaweze kuona mabadiliko katika maisha yake. Bwana, muombea yule mgonjwa ambaye ana matumaini, Bwana nakuomba ili ukamsaidie. Naomba yule ambaye Bwana analia, pengine ndoa yake imeharibika, pengine watoto amefukuzwa nyumbani, Bwana nakuomba ili kwamba ukazidi kubariki watu wako. Sandi Yesu ni kwa ajili ya mvua, sandi Yesu ni kwa ajili ya baraka zako. Tunakuzidi kukushukuru na tunasema asante ni kwa ajili ya upendo wako uliyemwezesha Yesu Kristo kuja ulimwenguni ili kwamba akuje kutuokoa. Tusaidie sisi zote na ukatuinue, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki na uzidi kututegea katika runinga yako, na hadi hiyo kesho majaliwa, neno litaendelea. Amina.
Ni kweli kabisa Mungu anapenda sisi wanadamu na anatupenda kabisa, upendo usio na kipimo chochote kile. Kulingana na vile ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kutukumbusha na kutuelezea asubuhi ya leo, ni kwamba Mungu anatupenda. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu maana tumeweza kuingia ile wiki ambayo hapo siku ya Ijumaa tutakuwa tunakumbuka yale yote ambayo Yesu Kristo aliweza kuyapitia ili tukaweze kukombolewa sisi wanadamu. Na ni kwa sababu tu ya huo upendo ambao tumeweza kukumbushwa na kuelezewa asubuhi ya leo, huo upendo ambao Mungu aliweza kutupenda, akaweza kumtoa mwana wake akiwa pekee ili akaweze kusulubiwa msalabani ni kwa sababu yangu na yako. Kweli Mungu anatupenda, alitupenda, anatupenda na ataendelea na kutupenda. Najua ya kwamba ni neno ambalo limeweza kukubariki, basi endelea na kulitafakari na uendelee na kulitia maanani ili likaweze kuwa la msaada kwako. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe na akakutangulie katika kila jambo, na neema yake ikaweze kukutosha. Bye bye.